Habari ndugu yangu, karibu tena siku ya leo tuweze kutazama neno la Bwana. Ni ushauri kwako ya kwamba upokee uponyaji wako. Neno la Bwana linasema katika Isaya 53:5, kwa kupigwa kwake tumeponywa, na hivyo basi wewe umeponywa kwa sababu Yesu Kristo alipigwa pale msalabani, alisulubiwa kwa ajili yako. Ule mwili wake uliharibiwa kwa ajili ya mwili wako uweze kuwa mzima. Na Petro wa kwanza 2:24 inasema hivyo hivyo kwamba kwa kupigwa kwake tuliponywa, kwa maana kwamba Isaya anaona kabla tukio alijatokea, lakini Petro alishuhudia hilo tukio ya kwamba limetokea, kwa limekwisha pita. Kwa uponyaji wako ni kwamba umekwisha fanyika. Hivyo siku ya leo ushauri wangu ni kwamba uupokee, kwa sababu umekwisha fanyika, wewe basi upokee. Ndio maana nakushauri ndugu yangu ya kwamba pokea uponyaji wako siku ya leo, kwa maana Yesu Kristo alimaliza kazi hiyo pale msalabani. Inawezekana una matatizo ya kiafya, mwili wako unakusumbua, sijajua ni kiungo gani kinakusumbua, ugonjwa gani unakusumbua, lakini siku ya leo ninakuombea uweze kupona katika jina la Yesu. Ni jukumu lako tu sasa kupokea, kwa maana hiyo kazi Yesu Kristo alikwisha kuimaliza pale msalabani. Hivyo ushauri wangu ya kwamba upokee uponyaji wako, kiri ya kwamba kwa kupigwa kwako nimepona, nimepona. Mwambie Yesu, kwa kupigwa kwako nimepona. Siku ya leo nzima tafakari ni neno katika Isaya 53 mstari wa 5 na Petro wa kwanza 2:24, na umwambie Yesu, ukiri kutoka ndani. Haijalishi umesumbuka namna gani kwa waganga wa kienyeji, mahospitalini umesumbuka na katika njia mbalimbali umekata tamaa na unasema huo ugonjwa ni wa kwako. Ninakuhakikishia huo ugonjwa sio wa kwako, huo ugonjwa ni wa shetani, lakini Yesu Kristo anataka kukuponya, amekwisha kukuponya. Kwa imani jiungamanishe na uponyaji huu ambao Yesu Kristo amekwisha kuumaliza. Jiungamanishe kwa kutamka, kwa kukiri kutoka ndani, toka ndani, tafakari kutoka ndani, pokea kutoka ndani kwamba Yesu Kristo amemaliza hiyo kazi, amemaliza huo ugonjwa, hakuna tena ugonjwa. Mwambie asante Yesu, asante Yesu. Tafakari maneno haya siku nzima ya leo na utamke kwa kinywa chako ukimwambia Yesu, ukimshukuru Yesu kwamba amemaliza huo ugonjwa siku nzima ya leo. Tafakari tu neno hilo, nenda nalo neno hilo hadi lifanyike kuwa hai na dhahiri ndani yako. Ndiyo mapenzi ya Mungu, amekwisha kuuponya. Anataka umwamini, anataka umkiri, anataka utembee na maneno hayo siku hii ya leo. Amekuponya Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen.